Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Amma ba'd, faqad qala Allah tabaraka wa ta'ala, kadhalika makanna li Yusufa fil ardh yatabawwa'u minha haythu yasha wa la ni'ma ajrul amilin. Mwanzo tumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala kuwa ametujalia tukawa Waislamu, tukafika pahala patukufu kama hapa msikiti ambao ni nyumba yake, tukakutana na mashekhe zetu, baraka zetu na wazee wetu. Mwenyezi Mungu inshallah wao awahifadhi, awamiminie zaidi, hakuna inatesheka na rahma ya Mwenyezi Mungu na neema, na sisi inshallah tupate kupitia kwao yale waliopewa na Mola wao, na tuendeleze kizazi kipate kunufaika inshallah taala mpaka siku ya Kiyama. Pili, nikuwashukuru waliotayarisha mambo haya kwa nia ya Mola wao, na pia bila shaka hupatikana faida nyingi hapa ndani kwa Waislamu na wasiokuwa Waislamu, kwa wasomi na wasiokuwa wasomi, wote wapata faida kwa sababu ya haya mambo yaliyopangwa. Jazakumullahu khairan. Wamepanga mambo ya manabii, mtume huyu alikuwa na hili, mtume huyu alikuwa na hili, mtume huyu alikuwa na hili. Mimi leo nimepangiwa Sayyidina Yusuf Siddiq alayhi salam. Kabla hatujamweleza Nabii Allah Yusuf ama mtume wetu Yusuf, kwa sababu sisi Waislamu hatuna ubaguzi. Sisi Waislamu tulifundishwa na Mola wetu akatuambia sisi sote kullukum min Adam, kupitia kwa mtume wake Bwana Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatuambia kullukum min Adam wa Adam min turab, nyote nyinyi binadamu, yani watoto wa Adam, mwatoka kwa Adam na Adam wameumbwa na mchanga au kikwetu mtanga. Kwa hivyo sote tumeumbwa na mtanga ambao nyinyi mwauita mchanga. Baada ya kupitia hapo, tukapitia marhala ya pili, yani stage ya pili kwa Nabii Allah Nuh alayhi salam. Nabii Allah Nuh ndiye baba wa pili wa binadamu. Adam ndiye baba wa kwanza wa wanadamu, ndio tukaitwa wanadamu. Na yeye Nuhu pia ni mwanadamu, lakini Nuhu ndio alobeba kizazi chote kilioko ulimwenguni leo kilipitia kwa Nabii Allah Nuh alayhi salam. Wasokuwa watoto wake waliangamizwa kwa matendo yao walioyafanya. Kwa hivyo Nuh akamzaa Sam na Ham na Yafith. Sam, Ham, Yafith. Hawa ndio wakatoa kizazi kilioko ulimwenguni mpaka leo. Kwa hivyo kuna watu waitwa Hamia, kuna watu waitwa Samia, kuna watu waitwa Yafithia. Vizazi ni hivyo vitatu pekee yake vilioko ulimwenguni. Yule mmoja aliangamizwa, akadodomezwa, akafariki. Kwa hivyo hawa watatu ndio wamebeba kizazi cha Adam alayhi salam. Kwa hivyo ina maana sisi ni ndugu, alokuwa Muislamu na asiokuwa Muislamu, akiwa ni Mkristo, akiwa ni Myahudi, sote ni ndugu. Undugu wa kibinadamu lazima tuujue. Tukisema hivyo, tuacheni ubaguzi, tuacheni hasad. Hasad yani mimi ni Muislamu, sitaki mwenzangu awe Muislamu. Mimi nimeongoka, nimesoma dini, sitaki mwenzangu asome dini. Kwa hivyo mwanzo tufahamu hapa. Sasa Nabii Allah Yusuf alayhi salam ni katika kizazi cha Nabii Allah Nuh, kama vile ambapo sisi pia ni kizazi cha Nabii Allah Nuh. Lakini Mola Subhanahu wa Ta'ala yashtabi min rusulihi man yasha, humchagua amtakaye mwenyewe. Sisi tumechaguliwa kuja ulimwenguni liyabluwakum, ili atufanyie mitihani, Atuangalie nani atafanya mazuri, nani atafanya mabaya. Kisha kuna wengine wachagua kuwa manabii, kuna wengine wachagua kuwa mitume. Kwa hivyo mimi nimepewa Sayyidina Yusuf Siddiq. Yusuf alayhi salam tutamweleza njia mbili. Tutamweleza kizazi chake na zawadi yake aliyopewa na Mola wake, alafu tutaeleza kazi yake aliyoifanya ili tupate kuhifadhi economy iliyoharibika ulimwenguni. Kenya ndio yani total fail economy. Si tunajua petroli yapitia Kenya ikienda kama ni Uganda ikienda wapi, lakini Kenya ndio ghali zaidi. Hapa huwa kuna question mark, na question mark hili huwa likuwa hatukumfuata Sayyidina Yusuf alayhi salam. Lao tungelimfuata Nabii Allah Yusuf, ingelikuwa economy nzuri sana bila ubaguzi, makabila yote yangelinufaika, wa Misri, wa Kanaani na wengine wasiokuwa wa Misri na Kanaani. Lakini kama kuna ubaguzi na kubaguana tofauti na Nabii Allah Yusuf, kutakuwa na shida ulimwenguni, wala haitaondoka. Hayo tutayazungumza inshallah kesho. Mtu akipenda ama akipendwa afanye nini? Mtu akidhulumiwa afanye nini? Mtu akipata madaraka afanye nini? Yote inshallah itakuwa ni kifungu cha kesho. Leo wacha tu tumgusie huyu nani tupate kumwelewa tunaposoma surati Yusuf, tuamsoma nani? Sayyidina Yusuf alayhi salam, baba yake ni Yaqub, wenyewe Wakristo wamuita Yakobo. Tumesema hatuzungumzi na Waislamu peke yake, twazungumza na binadamu. Yusuf wao muita Joseph, ndugu zetu Wakristo wamuita Joseph, Mayahudi wamuita Yusuf. Yusuf yani wao wana tabia ya imala. Imala katika lugha ya Kiarabu ni kupodoa, washamsi wa duha, washamsi wa duhaha, wengine wasoma washamsi wa duhea. Kuna ziraa za imala hizaitwa qiraa cha imala. Kwa hivyo Waarabu wasema Yusuf, hawa wasema Yusuf, Yusuf. Wakristo wenyewe wamuita Joseph. Kwa hivyo huyu Joseph ambaye ametajwa kwenye Biblia, ametajwa kwenye Qur'ani, tunataka kumzungumza tupate faida kupitia kwake. Yusuf baba yake ni Yakubu au Yakobo. Yakubu baba yake ni Ishaq ama Isaac kwa wanavyotamka jamaa, na Isaac ama Ishaq baba yake ni Ibrahim alayhi salam. Wao muita Abraham. Ibrahim wao muita Abraham. Ibrahim alayhi salam alizaa watoto wengi, si wawili peke yao. Nataka tusikilize vizuri, alafu tuwafahamishe na ndugu zetu wasiokuwa Waislamu waelewe kuna nini ulimwenguni kwaendelea, yaani kuna kitu gani kimefichwa katika ulimwengu ndio ulimwengu ukaharibika. Huyu Ibrahim alizaa watoto, Waislamu wasema ni watoto watano, wao wasema ni zaidi ya watano, lakini tushike watano. Ibrahim mwanzo mtoto wake baraka yake haswa ni Ismail, wenyewe huita Ishmail, Ishmail. Wa pili akafuatia ni Ishaq. Kwa hivyo Ishaq ni mtoto wa pili baada ya Nabii Allah Ismail. Tukikizungumza hichi kizazi mwanzo tupate kufahamu neema ya Mungu kwa wanadamu na hasad, chuki za binadamu kupambana vita na Mungu. Wajua Ibilisi ama shetani, maana mpaka tuseme shetani, tukisema Ibilisi ndugu zetu hawatufahamu wa Kristo. Kwa hiyo shetani ambao sisi tumuita shetani anataka kupigana vita na Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akamwahidi akamwambia, la ahtanikanna dhurriyatahu illa qalila, nitawamaliza maliza watoto wa Adam. Kwa nini ukamtukuza Adam, mimi uka let down, ukaniangusha? Kwa sababu nimekataa kumsujudia tu, nimekataa kumtukuza, kumpatia heshima. Kwa nini mimi nimekataa kumpatia heshima huyu? Kwa hiyo Adamu ndio umenitoa mimi peponi, umenipa laana, umenipa kila shida. Kwa hivyo na mimi nitakwenda Kusubiri kuwapata watoto wake na wajukuu wake mpaka siku ya Kiyama. Mola atuambia hivyo kwenye Biblia yako hayo na kwenye Qur'ani yako. Kwa hivyo hii picha tuipate vizuri. Sasa Mola Subhanahu wa Ta'ala kama alivyomchagua Adam akamweka peponi akampatia na utumi, baadaye alimchagua na Nabii Allah Ibrahim. Ibrahim akampatia utume. Nataka kusoma hiyo, tutakusoma Biblia mwanzo kabla ya Qur'an. Tumeshamuelewa kwamba Yusuf baba yake ni Yakub, Yakub ni Ishaq, Ishaq baba yake ni Ibrahim. Ibrahimu alizaa watoto kadhaa, lakini mkubwa alikuwa ni Ismail na mdogo akawa ni Ishaq. Kwa miaka kama 6, miaka 7, si muda mrefu sana, ama miaka 10 na haikupita, yani miaka 20 haikufika yani. Lakini Ismail ni mkubwa. Kwa hivyo baraka ya Ibrahim iliingia kwa Ismaili mwanzo kabla ya Ishaq. What happened? Yani, kwa nini Mayahudi wakamshika Ishaq? Huyu Ismaili akaonekana ni mtu tu hivyo hivyo. Lakini mtaka tuzungumze kupitia Biblia. Nasoma katika Biblia, tutarudi kwenye Qur'ani. Baraka kwa kizazi cha Ibrahim au baraka kwa kizazi cha Abraham. Tusome Mwanzo, Biblia ya Kiswahili, Mwanzo 12:2 mpaka 3. Maneno haya Mola Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwanzo tusishtuke, kuna hadithi katika Sahih Bukhari rakmu 4420 na kitu katika Sahih Bukhari. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia, idha haddathakum banu Israila fala tusaddiquhum wala tukadhibuhum waqulu amanna billahi wama unzila ilaina. Mkipata hadithi ama habari kutoka kwa Banu Israili, yani Taurati na Injili, msiwaambie ni wa kweli, msiwaambie ni waongo, lakini waambie ni hili: tumemwamini Mola wetu na tulichoteremshiwa. Kisha kwenye Qur'ani Mola atuambia Qur'ani ni muhaimin. Muhaimin ni mushrif, yani yenye kulinda na kuhifadhi. Ikiwa maneno hayako kwenye Qur'ani, yameandikwa kinyume kwenye Biblia, twasema ni uongo, haiwezekani kuwa ya kweli. Lakini kama yako kwenye Qur'ani na Biblia imezungumza, twafaa kwa sababu ya kuwafahamisha na ndugu zetu wapate kufahamu undani finyo ambao umefichwa na watu fulani. Watu gani? Mtawalio wenyewe. Sasa Mwanzo 12:2 mpaka 3. Mola Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, our God, amwambia mtume wake Ibrahim, nami nitakufanya wewe Ibrahim kuwa taifa kubwa. Mimi Mola nitakufanya wewe Ibrahimu utakuwa taifa kubwa, kisha nitakubariki. La kwanza tushike hivyo, mwanzo nitakufanya taifa kubwa, nitakubariki, nitalikuza jina lako, nitalikuza jina lako. Biblia hiyo, Mwanzo 12:2-3. Na kwenye Qur'ani Mola Subhanahu wa Ta'ala atupokelea habari ya Ibrahimu. Ibrahimu amwambia Mola wake, waj'al li lisana sidqin fil akhirin, ewe Mola nijalia niwe na sifa njema, nisipate matukano na kuzuliwa uongo kwa wale watakaokuja baada yangu mimi. Ibrahim kwenye Qur'ani na kwenye Biblia imefanana. Kwa hivyo tunamwambia Mtume haya yamefanana. Ikiwa yamefanana, tuambie hadithu an bani Israila wala haraj, zungumzeni kuhusu bani Israili, hakuna ubaya, hakuna makosa, isipingane na Qur'ani na Sunna sahihi. Nitakufanya kuwa taifa kubwa, nitakubariki, nitalikuza jina lako, nawe uwe baraka. Ibrahim, nawe uwe baraka. Na katika wewe Ibrahim, jamaa zote za dunia watabarikiwa, jamaa zote za dunia watabarikiwa. Yani baraka tulionayo ya ulimwenguni imepitia kwa Nabii Allah Ibrahim. Kuna nukta muhimu nataka tuizungumze, tujue mtu ambaye haswali vipindi vitano, huyo ni kafiri wa neema.
Hata kama yeye ajiita Muhammad, ajiita Yusuf, ajiita Abubakar, ajiita Umar, ajiita Ali, akiwa haswali, kwa hiyo ni kafiri wa mitume wote. Hii baraka tumeambiwa, tumelazimishwa Waislamu tuiombe katika kila swala, itakuja hapa mbele. Hilo la kwanza. Tusome tena Mwanzo 22:17 mpaka 18. Mola Mungu amwambia Ibrahimu, hakika nitakubariki, ya pili hiyo, na kuzidisha uzao wako, na kuzidisha uzao wako, na katika uzao wako mataifa yote ya dunia watajibariki, watajibariki. Hii Biblia napenda tuwafikishie ndugu zetu wa Kristo, mataifa yote watajibariki kupitia Abraham ama kupitia Nabii Allah Ibrahim, si kabila moja la Banu Israili. Katika Banu Israili wamechaguliwa watu maalum, manake ndio kumekuwa na kujiconfuse. Ndugu zetu wa Kristo watetea sehemu ya dhulma, wasema lile taifa la Mungu. Hapana, kuna watu wamebarikiwa katika taifa hilo la Banu Israili na wengine ambao katika Banu Israili wamebarikiwa watu wema. Haya, tusikizeni nani hao? Mwanzo tumempata Ibrahimu, tumshike Ismaili. Mwanzo 17. Nimewambia lengo letu si Waislamu peke yao, lengo letu ni binadamu wote. Mwanzo 17:20. Na kwa habari ya Ishmaeli, kwa habari ya Ishmaeli, yani kwa habari uliyoiomba Nabii Allah Ibrahim ameomba kumwombea Ismaili kabla hajazaliwa Ishaq. Na kwa habari ya Ishmaeli nimekusikia, yani Mola amwambia Ibrahim, nimekusikia. Kwenye Qur'ani Mola Subhanahu wa Ta'ala atuambia Nabii Allah Ibrahim baada ya kupeleka Ismaili kule Maka au Meka, akamwambia Rabbi inni askantu min dhurriyyati biwadin ghairi dhi zar'in inda baytika almuharram rabbana liyuqimu salat faj'al afidatan minan nasi tahwi ilayhim warzuqhum min athamarat. Ewe Mola wangu, Rabbana, ewe Mola wetu, ewe mlezi wetu, mimi nimewakalisha wa kizazi changu, nimekikalisha kizazi changu ya jangwa ambalo halina makulima, halina baraka, jangwa halina mvua, limekauka. Basi Mola jalia wapendwe na watu, watu wakimbilie. Ibrahimu aliomba kwenye Qur'an, na hapa Mola Subhanahu wa Ta'ala, Biblia tumesema Biblia Mwanzo 17:20, na kwa habari ya Ishmaeli nimekusikia. Yani Mola amwambia nimekusikia mahaba yako kumpenda wewe Ismaili, tazama nimembariki. Ibrahimu amebarikiwa na Ismaili amebarikiwa, nimembariki nami nitamzalia, nami nitamzidisha sana sana, nami nitamzidisha sana sana. Atazaa wakuu 12. Ismaili atazaa wakubwa 12, yaani alizaa watoto 12. Haya yako katika kwa ndugu zetu na kwa Waislamu pia. Kizazi chake alizaa watoto 12 Ismaili, kwa sababu Mungu alikuwa amembarikia baada ya kubariki babake. Amwambia atazaa wakuu 12, nami nitamfanya kuwa taifa kubwa. Nani huyu? Nabii Allah Ismail alayhi salam, ambao wao huita nini? Ismail. Tushike Ishaq, tumalize hapo, turudi kwa Yusuf alayhi salam. Haya, kwa maana katika Isaka uzao wako utaitwa. Kwa maana kupitia kwa Isaka ama Isaka uzao wako utaitwa. Yani hapa kuna ufunuo. Nabii Allah Ishaq atazaa mitume. Nabii Allah nani? Ismail atazaa wakubwa, lakini si mitume. Kisha lakini atakuja mtume, Biblia hii si Qurani, atakuja mtume atakusanya mataifa yote, yani mataifa yote yatabarikiwa.
Si kama hawa kizazi cha Ishaq litabarikiwa taifa moja, kizazi cha Ishaq litabarikiwa taifa moja, kizazi cha huyo Ismail, kupitia Ismail mataifa yote yatabarikiwa. Ni Biblia, si Qur'an. Sasa tukiwa tushapata introduction hiyo, kuna suala tu pengine tuliulize, hawa ndugu zetu walioko huku mbona wameshika Banu Israila tu? Hichi ni kizazi cha Israel, hichi ni kizazi cha nini? Huyu aliobarikiwa zaidi na Mungu na akaambiwa kwamba nimekusikia, nitamfanya yeye hawa watu wapatie watoto wakuu 12 na hao wataeneza baraka mataifa yote. Kwa nini mtu alioeneza baraka mataifa yote akasahauliwa, akashikwa, alioeneza baraka taifa moja tu peke yake? Ni question mark. Yani twendeni tusijidanganye tuka brainwashiwa, yani tukasafishwa magongo. Wa Afrika itakavyokuwa, ikiwa ni Misri, Egypt, ikiwa ni Senegal, ikiwa ni Kenya, ikiwa ni Uganda, wewe taifa lako limeingia kwa Ismail. Hawa Ishaq taifa lake ni kizazi maalum, Biblia si Qur'an. Qur'an imeeleza makubwa zaidi, lakini Biblia imesema hivi. Kwa hivyo Yusuf ni kizazi kilichobarikiwa cha Nabii Allahi Ibrahim alayhi salam. Tumeyasoma hayo yaliyoko katika vitabu vitukufu. Tukiingia katika Qur'ani kuhusu Nabii Allahi Yusuf alayhi salam, alizungumza maneno mazuri akasema, na yani Mwenyezi Mungu mwanzo atuambia katika Qur'ani, walaqad ja'akum Yusuf min qablu. Sikizeni vizuri, walaqad ja'akum Yusuf min qablu, nyinyi Banu Israili mumejiliwa na Yusuf kabla ya haya mnayosema hivi sasa, bilbayinat, kwa huja wazi wazi. Fama ziltum fi shaki, mlikuwa katika shaka tu nyinyi kwamba huyu si mtume. Hao hao waliookolewa, maanake walikuwa wakiteswa, wakiadhibiwa. Nabii Allah Musa, Nabii Allah Yusuf akawaokoa kiasi fulani, walikuwa na njaa akawaokoa. Mimma jaakum bihi hatta idha halaka, mpaka alipofariki Yusuf, qultum lan yab'ath Allahu min ba'dihi rasula, mlisema hawezi tena Mungu kutumiliza tena mtume baada ya Yusuf alipokuwa, yaonesha huyu ni wa mwisho. Kadhalika yudhillu Allahu man huwa musrifun murtab, hivyo ndivyo Mungu anavyompoteza yule mwenye kutupa mipaka, mwenye shaka. Yani hawa wamepotezwa kwa sababu wana shaka nyingi, wamekwenda kupambana na Mungu, atamwambia Mungu lazima tukuone kwa macho, lazima tupate chakula special, hatutaki tena hivi kina vitunguu, hatutaki kina mana na salwa, tutaka vitunguu, saumu, mboga, nini. Na Mungu alikuwa amewapa chakula kizuri ambacho leo Waafrika wanatafuta chakula hicho. Nakwambia chakula cha London, si chakula cha wapi. Lakini hawa walivyokuwa makaidi na magaidi, manake magaidi wakaidi, yote mawili wanayo Banu Israili. Hiyo ni Suratu Ghafir aya 24. Suratu Ghafir aya. Nabii Allah Yusuf alikuwa Muislamu. Nabii Allah Yusuf alikuwa Muislamu baada ya kumfahamu kwa kuwa yeye kizazi chake ni cha Ibrahim, na Ibrahim ndo alomzaa Ishaq, Ishaq akamzaa Yakub, Yakubu ndo akaitwa Israeli. Yeye mwenyewe Yakub aitwa Israeli. Maana ya Israeli ni Abdullah Kiarabu. Israeli ni jina la Kihibru, Ibrania, si jina la Kiyahudi wala si jina la Kibanu Israeli. Ni jina la Kihibru. Wajua kuna tofauti ya Waibrania na Mayahudi na Banu Israeli. Inshallah taala, pengine kama wakati huko tutayafafanua zaidi kwa karni tofauti hizo, Muhibru, Myahudi, Banu Israeli ni majina tofauti kabisa. Sasa Nabii Allah Yusuf, Mola Subhanahu wa Ta'ala atuambia, mwanzo tumshike Nabii Allah Yakub kwenye Qur'ani. Mola atuambia katika Sura al-Baqara aya 123, am kuntum shuhada, kwa ninyi mlikuwa mashahidi? Idh hadara Yaqub al-maut, Yaqub alipofikiwa na kifo, yani karibu na kufariki, mlikuwako nyinyi mnaodai mambo ya uongo? Am kuntum shuhada idh hadara Yaqub al-maut idh qala li bani, alipowaambia watoto wake. Watoto wake nani?
Yusuf na wale wengine. Ma taabuduna min ba'di, mtaabudu nini baada ya mimi kufariki? Niko taabani, naenda kwa Mola wangu, mtaabudu nini? Qalu, wakajibu watoto wake wote, naabudu ilahaka, tutawaabudu Mola wako, tutamwabudu Mola wako ambaye ni upi? Wa ilaha abaika, ndio yule Mola wa wazazi wako. Nani? Ibrahim wa Ismail. Ibrahim wa Ismail. Ismaili ni ami yake Yakub, si baba yake. Baba yake ni Ishaq, lakini mwanzo kwa adabu amemtaja Ismaili, kisha watatu wa Ishaq. Nabii Allah Yakub ambaye ndio Yakub asema, amwambia baba yake Yakub, Yakubu atoa wasia, yani awahusia wanawe, watoto wake kina Yusuf, wamwambia tutafuata mila, dini ya nani? Ya wazazi wako Ibrahim na Ismail na Ishaq. Ilikuwa aseme Ibrahim na Ishaq na wewe Yakub, lakini mwanzo imetajwa Ibrahim, kisha Ismail, kisha ndio Ishaq. Tofauti na ubaguzi ulio Qur'ani hiyo, ilahan wahidan, Mola mmoja tu, wa nahnu lahu muslimun, na sisi ni Waislamu. Nani hao? Kwa hiyo ni Yakub kuwaambia watoto wake, ambaye mmoja katika watoto wake na Yusuf ama Joseph. Suratul Baqara aya 133. Kwa hiyo ni Yakub wasia wake kuwaambia watoto wake. Yusuf asemaje, ambaye tunaingia sasa direct. Yusuf naye asema katika sura Yusuf aya 20 na 38, wattaba'tu millata abai, mimi nimefuata dini ya wazazi wangu. Nani? Ibrahim wa Ishaq wa Yakub. Yeye babake ni Yakub, babake Yakub ni Ishaq, Ishaq ni Ibrahim. Wamebarikiwa kwenye Biblia. Ma kana lana, sisi hatuwezi an nushrika billahi, kumshirikisha Mungu, min shay, chochote. Yani hatuwezi kumweka Mungu tukamshirikisha na kitu kingine. Dhalika min fadlillahi alaina, hiyo ni fadhila yetu sisi Waislamu. Mitume wote ni Waislamu, mitume wote ni Waislamu, kuanzia Adam ukisoma Qur'ani mpaka Nabii Allah Isa ni Muislamu, Nabii Allah Ibrahim ni Muislamu, wote mitume. Lakini kaumu, nukta muhimu nataka kuizungumza, lakini ngoja tumalizie aya, wa ala nasi walakinna akthara nasi la yashkurun. Hiyo ndio fadhila ya Mungu kutuneemesha sisi Waislamu, na watu wengi hawashukuru, lakini wengi hawashukuru, yani hawatekelezi ile shukrani ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Yusuf aya 38. Nukta tutakayopigia hapa ni kwamba Nabii Allah Yusuf alikuwa Muislamu na Mola wake ni Muislamu. Pengine kuna nukta moja muhimu kabla tuenda mbele. Mitume wote walikuwa Waislamu wote, lakini si kila kaumu wa mitume walikuwa Waislamu. Kuna kitabu kizuri cha Imam Suyuti akiita Alhawi lilfatawa, ana faslu, ana mlango mzima ametoa dalili zaidi ya 15. Asema jina la Uislamu limehusika na ummati Muhammad peke yake, lakini kila mtume alikuwa ni Muislamu. Ana dalili amezitoa kwenye Qur'ani na kwenye vitabu vingine, dalili zaidi ya 15. Imam Suyuti kitabu chake kiita Alhawi lilfatawa, kuna faslu mzima ameiweka kwa hilo. Sasa tushajua kwamba Yusuf alikuwa Muislamu kwa sababu yeye alikuwa ni mtume na kila mtume ni Muislamu, na mitume wote wametaja hizo aya za Qur'ani na vitabu zingine ambazo kwamba ni muhimu tuelewe. Sasa Nabii Allah Ibrahim, tukiingia katika kumtaja Yusuf, maanake tumesema tumemgawanya sehemu mbili Yusuf. Leo tutatoa tu ile picha kwa jumla tupate kujua nani, kisha tumzungumze Yusuf kama mshika hazina wa ulimwengu, si mshika hazina wa Misri peke yake, mweka hazina wa ulimwengu. Kwa sababu gani? Kwa sababu haya tutakapoeleza kesho insha Allah taala. Alipata dhulma Yusuf, tutaeleza ile dhulma. Alijenga dhati, yani alichukua responsibility ya kujitengeza mwenyewe, alafu akatengeza watu wake, akatengeza familia yake, akatengeza nchi yake, akatengeza ulimwengu mzima, kwa sababu ya binau dhati, yani kuijenga personality yake mwanzo. Tutayazungumza alijenga vipi, kwa vifungu vipi. Kisha kuna mambo matatu ambayo yatakatuelewe, tutayazungumza kesho kwa urefu.
Kuna kitu chaitwa atakhalli na tahalli na tajalli. Hapo sasa ndio tutaingia deep inshallah taala, tumwelewe Yusuf na sisi tutaikana tufanye vipi. Atakhalli ni kuepuka machafu. Kuna mwanamke alimtongoza, tena wanawake si hawa wetu, ukiangalia pua imeanza hapa mpaka huku. Huyo ni mwanamke, yani ukimwangalia wewe, yani umempata mwanamke. Sio wanawake hawa ambao ukiangalia watapua tu ule uso wake, pengine ukimwangalia wewe utakukimbia. Si hawa, ni mwanamke yani hurul ain, zaidi ya hurul ain. Alafu mwanamke huyu bwanake hafai, ameolewa kwa muda kadhaa, bwanake hafai, lakini tutazungumza inshallah kwa urefu. Huyu msichana ndo akamtongoza. Kwa hivyo hiyo inaitwa atakhalli, kujiepusha na mabaya na machafu. Kisha kuna tahalli, alitumikia watu kule jela na huko huko mjini, kabla ya kutoa ndani alitumikia watu kwa nia gani? Tutazungumza kesho inshallah. Akapata tajalli. Tajalli, kuna wale makohani, kuna wachawi walikuwa wakidanganya watu katika ile community, wakiwaambia watu tafsiri ya ndoto, wakiwaambia watu kuna kadhaa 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 kadhaa. Alipokuja huyu simba, alipokuja huyu kweli, akaondosha ule uchafu na ule uchumi mbaya wote, na hata hivyo hakuachwa, alifuatiliwa kwa vitimbi. Tutatoa mifano kama serikali zetu zilivyo na wenye kuzivunja serikali ama wenye kuvunja utume, inshallah taala kesho. Hizi ni za kesho. Leo nataka nisome hii aya mwisho, alafu tuzungumze reality iliyoko leo ulimwenguni. Aya ya Suratu Ibrahim ndio ile nimesoma kidogo. Mola Nabii Ibrahim amwambia Mola wake, Rabbana, ewe mlezi wetu, ewe Mola wetu, inni, hakika mimi Ibrahim, askantu min dhurriyati, nimekiata kizazi changu, biwadin ghairi dhi zar'in, katika jangwa ambayo hakuna makulima, hakuna yani yatwaje kileo makulima ama yani hakuna ulimaji, hawawezi kupatikana wakulima katika sehemu hiyo. Inda baitika almuharram, lakini ni katika nyumba yako iliyotukuzwa, Muharram iliyotukuzwa. Na huu ni mwezi wa Muharram kama tulivyo. Rabbana, ewe mlezi wetu, mimi na kizazi changu na ndugu zangu, liukimu salat, nimeweka hapo ili wasimamishe swala. Kwa hivyo nakuomba, mwanzo wao wataswali, mimi naswali, meomba na wao waomba. Faj'al afidata minan nasi tahwi ilayhi, basi jalia nyoyo za watu ziwaendee, washukie, washukizane watu. Na kuna kabila ya Kiarabu yaitwa Jurhum. Jurhum ni kabila ya Kiarabu ambayo toka Yemen, ilikuwa ikitembea kwa sababu ya biashara, ikafika ile sehemu ya Maka aliyoko ni Hajara, huyu mama yetu Hajara. Mimi nataka tuile vizuri kwa makini, sitaki kuzungumza kwa haraka. Hajara ndiye mama yake Ismail. Hajara adharaulika sana katika mashule na katika vitabu vya Mayahudi. Na nafikiri mwajua sababu ya kudharaulika ni kwamba Sara ni mtoto wa huko kwao, Hajara ni mtoto wa kwetu wa Kiafrika. Na kariri sana haya. Hajara alitoka Misri, Egypt. Ima ilikuwa kabila yake ni Mnubi, tukiwa tuna chuki na Wanubi tusitie na Sara na Hajara, ama ilikuwa kabila yake ni nyingine ya Makipti wa pale pale Egypt, lakini kwa ufupi alikuwa ni Mwafrika. Na Waafrika kama tunavyowasikia kina fulani ni tabaka ya tatu, yani daraja ya mwisho nyinyi ya tatu Waafrika, mnavyodharaulika na hawa walimwengu. Yani tuambiwa mwanzo ni Mayahudi, wenyewe wajiita Samia wao ni Mayahudi, kisha ni wazungu wengine wa kawaida, kisha daraja ya tatu sasa, hata sisi hata kama nafikiri ya nne, Waafrika ya nne. Kisha daraja ya tatu sasa ni Waarabu, Wahindi, wa China pengine, yani wale ambao kwamba kidogo hawajambo. Ya mwisho tuambia sisi tulilaaniwa, Waafrika tulilaaniwa, Biblia si mimi. Kwa hivyo tuweni na Yani tuwe na akili kidogo Afrika, tuwe na akili. Na Mwafrika ni yoyote alizaliwa Afrika ni Mwafrika, ukiwa wewe Mwarabu, ni Muhindi, ni Mzungu, lakini madamu umezaliwa Afrika ni Mwafrika. Na madamu huyu Hajar alizaliwa Egypt, kama alikuwa ni Mnubi, kama alikuwa ni Mkipti, kama alikuwa ni kabila nyingine, lakini nyinyi wenyewe asema Egypt ni Afrika. Kwa hivyo alikuwa ni Mwafrika. Je, alikuwa kijakazi? Hapana. Alivyo Yusuf, Yusuf alikwenda kuuzwa na ndugu zake, yako kwenye Biblia na kwenye Qur'an. Washarauhu bithamanin bakhsin darahima maduda wakanu fihi min azahidin, maskini wakamuuza kwa pesa ndogo sana, walikuwa hawana haja naye, hawamjui. Mola tuambie kwenye Qur'an, hawamjui nani huyu. Yaani wamechukua dhahabu ama almasi ama fedha ama kingine chochote, wamekwenda kukitupa, hawajui thamani yake. Wakanu fihi min azahidin, almuhimu atoke tu pale nchini, hawajui kwamba baraka ya Yakubu imeingia kwa Yusuf. Sasa na huyu Hajara naye, kiswa kilichompitia Sara kimempitia Hajara. Kuna ule mfalme dhalim alikuwa akiitwa Numrudh. Huyu Numrudh alikuwa na maradhi, akimuona mwanamke mwenye mume ama akimuona mwanamke mzuri mzuri, yeye huwa atakulala naye. Ni mambo yako katika history, atakulala naye. Hata Sara pia alikuwa atakuchukua kwa nguvu. Nabii Allah Ibrahim akamwapiza, naye mwenyewe yule mwanamke kwa sababu ni mtu wa Mungu, akapooza mara kwanza, mara pili, mara tatu, ndo akamwambia Ibrahim amwombe Mungu hatarudia tena, yani hatomtaka tena Sara. Kwa hivyo mwanzo kabla ya Sara ilikuwa ni huyu Hajar. Yale yale yaliyompitia Sara ndo maarufu, na Hajara alitaka kulala naye huyu Numrudh. Mara ya kwanza akapoza, mara pili, mara tatu. Kwa hivyo akambakisha tu ni kijakazi, lakini si kijakazi. Tukisema kwamba Hajara ni kijakazi, itabidi tuseme na Yusuf ni mtumwa, kwa sababu alitukuliwa na ndugu zake wakaenda wakamuuza, na Hajara alikuwa ni binti ya mfalme Egypt. Tusomeni history yani. Alikuwa ni binti ya mfalme Egypt. Tukisema ni Mnubi ama ni Wakipti, lakini alikuwa ni binti ya mfalme, akatekwa na huyu Numrudh. Ndiyo alipoona mambo ya huyu Hajar yafanana na Sara, na Sara ni mke wake Ibrahim, akamwambia Sara, basi kuna hii kijakazi tunakupatia wewe, kwa sababu dini zenu zinaonyesha zafanana. Subhanallah, kwa sababu asili yake ni tukufu, asili yake ni takatifu. Kwa hivyo tumuite, tuseme tu kwa sababu shule zasema kwamba Hajara ni kijakazi, lakini sitojua Hajara ni queen, ni binti ya wafalme wa Egypt. Mkimtukuza Sara sisi tutafurahi kwa sababu ni mama yake Mtume Ishaq, lakini na huyu msimdharau kwa sababu yeye ni Mwafrika. Huyu naye ni mtakatifu. Dua ya Nabii Allah Ibrahim aliyemwombea Sara na Ishaq ndio amemwombea Hajara na Ismail. Kwa hivyo ni watu watukufu na tuweni na adabu na mambo ya Mungu. Dunia haiwezi kubarikiwa tukikosa adabu, tukiwa na chuki na hasad. Mwenyezi Mungu atuambia kwenye Qur'ani, am yahsuduna an-nas ala ma atahum Allah faqad ataina ala Ibrahim, mpaka mwisho. Mbona hawa Mayahudi mahasidi wawahusudu watu kwa mambo ambayo Mungu amewapa? Hata mkausudu hayatakuwa, ulimwengu wenyewe ushadhihirika. Wazungu wote siku hizi wataislimu inshallah. Wazungu wale wenye akili ambao hawana chuki waendelea kuislimu. Ukaenda Jerumani alhamdulillah, ukaenda Faransa, ukaenda Amerika, nenda British huko Uingereza, kila pahala alhamdulillah. Waafrika ndo bado hawajaamka, lakini wazungu wasiokuwa Mayahudi alhamdulillah, na Mungu ataishinda na shari yao wale wenye shari. Amwambia Mola wake Ibrahim, basi wajalie watu wawe wawakimbilia, yani wawapende. Jurhum ikatoka Yemen wakaenda pale Maka, wakakutana na huyu Hajar na Ismail ambao wamebarikiwa na Mungu, na Mola asema atatoa taifa kubwa sana sana. Ibara hiyo imetaika mara mbili, sana sana. Ishaka si sana sana, Ishaka ni ufunuo, utaendelea kizazi chake, lakini Yusuf huyo Ismail sana sana, Biblia si Qur'an. Na watu 12 watoto wake Ismail watabarikiwa na wao watabariki ulimwengu. Sasa kwa nini mbona baraka hii ni kule kanisani hatuambiwi jamani? Mbona yani inafichwa fichwa? Mbona kuna nini yani? Kuna jambo gani limejificha hapo ndani? Sasa Ibrahim amwambia Mola wake, Rabbana innaka ta'lamu ma nukhfi wa ma nu'lin, ewe mlezi wetu, ewe Mola wetu, wewe wajua tuliyoyaficha na tuliyoyadhihirisha. Wama yakhfa ala Allahi min shay'in fil ardi wala fis samaa. Alhamdulillahi alladhi wahaba li ala alkibari nani Ismail wa Ishaq. Namshukuru Mola wangu aliyenipatia gift, zawadi, pamoja na kwamba mimi nishakuwa mzee, amenipatia Ismail na Ishaq. Kisha akasemaje? Inna rabbi la samiu dua, Mola wangu wasikia sana dua, yani Mola wangu anipenda, nalomuomba anipatia. Hapa tufahamu kwamba alikuwa ashakuwa mzee miaka 100 au miaka 90 na Nabii Ibrahim. Sara naye alikuwa ashakata ada yake, yani hedhi, alikuwa ingi tena kwenye hedhi. Na wana science watapigana, watapambana na wewe Muislamu, watakwambia never, haiwezekani mtu akikata damu ya hedhi kisha apate mtoto, haiwezekani. Ni kweli, haiwezekani. Mtu akishakupata damu ya hedhi kisayansi, si kimungu, haiwezekani tena mtu kupata mtoto, tukubali. Lakini kuna mambo mawili tujue, kuna biolojia, kuna na hiyo sayansi ambayo miongoni mwa sayansi biolojia husomwa pia ndani, lakini kuna na mambo ya uluhia, mambo ya kimungu, ambayo mambo ya kimungu hata ukataka kuyaficha, ukataka kuyapinga, haiwezekani. Yuriduna liyutfiu nura Allahi biafwahihim, wataka kuizima ile nuru ya Mwenyezi Mungu kwa vifua vao, lakini amekataa. Wa yaba Allahu illa yutimma nurahu walau kariha alkafirun. Mola ataidhihirisha nuru yake, Mola ataitoa nuru yake hata kama makafiri wachukia hilo, hawalipendi. Kwa hivyo Yusuf alipata dua ya Ibrahim, Ibrahimu alipata watoto kwa njia ya ajabu. Sasa kuna kitu tumeachiwa sisi kuhusu kupitia haya ya kina Yusuf. Mwanzo tuzungumzie habari ya miracle, mambo ya muujiza, mambo ya karama. Kisha tukimsoma Yusuf kesho kazi yake tujue kwamba hakupata bure huo utume, hakuupata bure, na ile mambo ya miracle aliyodhihirisha hakupata bure. Mwanzo tufahamu kwamba Nabii Allah Yusuf ni mtume kwetu Waislamu. Nabii Allah Yusuf alikuwa kama mfalme, kama mja mwema kwa Mayahudi na Wakristo. Yaani hakuwa mtume kwa Mayahudi na Wakristo. Kwa hiyo Joseph ukimsoma kwenye Biblia utamuona alikuwa ni mja mwema tu, yaani akifanya mema, ni kijana alionewa na watoto wa Yakobo akadhulumiwa, lakini kisha Mungu akampa ukubwa wa Egypt, wa Misri, lakini si mtume kwao. Ukisoma katika Agano la Kale ndio utampata Nabii Allah Yusuf ametajwa. Agano la Kale ni Taurati, ametajwa, lakini kama Mayahudi na Wakristo wajua ukosefu wa heshima yao, ametajwa tu kama mja mwema, lakini hakubeba utume. Ukisoma Agano la Kale vifungu fulani, ukisoma Agano Jipya ambao ni Injili, hakuna jina lake Yusuf, hakuna kabisa. Sijui kuna madhehebu gani, lakini hakuna jina lake. Alotajwa ni yule Yusuf wa uongo. Yusuf acha ni mwa Mariamu bikira, mtu bikira, wao muita bikira, Mariamu bikira, lakini kisha sema baada ya kumzaa Yesu aliolewa nao Yusuf. Si itikadi ya Uislamu, hiyo itikadi yao. Tumeambiwa na Mtume tusisahau hadithi ya Bukhari rakmu tumesema 4485. Mtu akitaka kuitafuta hiyo hadithi ambayo Mtume ametuambia tutukue tuzungumze kuhusu Taurati na Injili, lakini asipingane na Qur'an. Katika Sahih Bukhari hadithi 4485. Ikiwa unataka Kiingereza andika tu hiyo namba itakuja. Ikiwa unataka kwa lugha nyingine Kiswahili itakuja kwa hapa. Sisi Waislamu tuhusiana nini na Yusuf kabla hatujaingia hapo ndani? Tuhusiana na Yusuf kwa sababu ni mtume, na katika Qur'ani tuambiwa walmu'minuna kullun amana billah wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi. Tumwamini Nabii Allah Yusuf ni wetu, ni Muislamu, kwa sababu Qur'ani atuambia waumini wote, ni Waislamu wote wamwamini Mwenyezi Mungu, Na vitabu vyake Taurati, Injili, Zaburi kabla ya kubadilishwa, na mitume wake wote twawaamini. Kwa hivyo mitume wake wote twawaamini, mmoja ni huyo Joseph ambao wao muita Joseph wa Kristo, Mayahudi wamuita Yusuf na Waislamu wamuita Yusuf. Twamwamini huyu kwa sababu amebarikiwa kupitia babu yake na baba yake. Tumesoma hizo nasi za kibiblia. Sasa kuna na sisi tukiswali Waislamu, nataka tumalizie hapo, nukta muhimu. Tumeambiwa tukiswali katika tashahud al-akhir, tahiyatu ya mwisho, tusemeje? Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad kama sallaita ala Sayyidina Ibrahim wa ala ali Sayyidina Ibrahim wa barik ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad kama barakta ala Sayyidina Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Nukta muhimu sana tuelewe, hii dini haikuanza kwa Muhammad, imeanza nyuma, Adam, Nuh, Ibrahim, Ishaq, Yusuf, nani Ismail, Ishaq, Yakub, Yusuf mpaka Mtume Muhammad. Hii ni silsila, yani ni mnyororo tumeambiwa tufanye hivi na Mola. Waislamu tuwafahamisha Wakristo pia, sisi Waislamu mpaka leo tuwaomba na nyinyi mtueleze ile silsila ama ule mnyororo uliofanana na maneno ya Taurati. Sisi tukiswali lazima mtu haitaswi swala yake aseme Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Wengine wasema Sayyidina Muhammad, wengine wasema ala Muhammad. Sawa, yote madamu hiyo imepokewa pia, lakini twasema ewe Mola mswalie Muhammad na watu wa Muhammad na umbarikie Muhammad na kama ulivyomswalia Ibrahim na watu wa Ibrahim, na umbarikie Muhammad na kizazi cha Muhammad kama ulivyombarikia Ibrahim na kizazi cha Ibrahim. Huyu mtume haya maneno aliyatoa wapi? Huyu Muhammad our prophet, maneno haya aliyatoa wapi? Maneno haya direct yatoka kwa Mungu, amemwambia Mtume Muhammad kupitia zile Biblia tunazosoma. Tusisahau hizo Mwanzo 17:20, tuzihifadhi vizuri na zile nyingine ambazo tumezitaja. Ameambiwa aseme hivyo mtume. Haina maana kwamba Mtume Muhammad hajaswaliwa, manake swala ni kumsifu na kumtukuza. Swala, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad, hewe Mola msifu zaidi na umtukuze Muhammad na kizazi chake. Kama sallaita, kama ulivyomsifu nani? Ibrahima wa ala ali Ibrahim. Kisha wabarik, sasa barikiwa. Mola amwambia Ibrahim, Mungu amwambia Ibrahim, nitambarikia kizazi cha Ismail sana sana. Ufunuo kwa Ishaq, mitume wengi kwa Ishaq, lakini huyu atabarikiwa sana sana. Ndio tumeambiwa kila tukiswali tuseme hivyo tulivyosema. Ni nini tofauti yake? Ni kama kwamba huyu Mtume Muhammad ni taifa zima. Mtume Muhammad ni taifa zima. Nukta muhimu ni kwamba Mtume Muhammad amekusanya kizazi ama mataifa, kabila yake amekusanya mataifa yote. Ukimsoma Mtume Muhammad ni Muhibru, tumesema ni Muhibru kwa sababu Ibrahimu ndiye babu yake, ni Muhibru. Kwa hivyo Mtume Muhammad ni Muhibrania. Mtume Muhammad ni Ibrahimia, babu yake ni Ibrahim. Mtume Muhammad ami yake, ndugu yake babake alimzaa Yakub. Yakubu ndo Israeli. Kwa hivyo Israeli ni katika kizazi cha Mtume Muhammad. Kwa hiyo Israeli, tunaposema Banu Israeli ni kwamba na Mtume Muhammad pia amezalikana na hao Banu Israeli. Kizazi cha nani? Yakub. Yakubu ndo Israeli, Abdullahi. Babake mwenyewe Mtume aitwa Abdullahi. Kwa hivyo maana ya Abdullahi, Muhammad bin Abdullah, ni sawa na kusema Yusuf bin Yakub ama Israeli. Yusuf bin Israeli imefanana majina ya baba pia. Israeli maana yake ni Abdullahi, yani mja wa Mungu. Kwa hivyo ukizungumza Israeli au Banu Israeli, Na Mtume Muhammad hayuko mbali. Haya, ukizungumza wa Afrika, hakuna mtume ambaye ana damu ya Kiafrika ila Mtume Muhammad na Ismail. Alianza Ismail, Ismail ndo akamzaa Adnan, Adnan ndo akamzaa Muhammad. Tukisoma katika history utaona hapo. Kwa hivyo Mtume Muhammad ni Muhibru, ni Muisraila. Wale wanaodanganya watu wafahamishwe, ni Mwafrika kwa sababu ya Hajara. Kisha ametumilizwa kwa mataifa yote, yani baraka ya mataifa yote. Mataifa yote si Ishaq, mataifa yote nani? Ismaili. Tena kizazi chake Ismaili, sio Ismaili mwenyewe. Yeye ameambiwa atapewa watoto 12, akapewa watoto 12, kila mmoja alikuwa na cheo chake, hawakuwa mitume. Lakini ule utume wake wote uliobebwa na Ishaq, mitume wengi, amepewa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo mnapomwambia Mungu, ewe Mola mswalie, msifu na mtukuze Muhammad na Ali Muhammad, twarudia katika nafsi ya Biblia na Qur'ani. Ndio Mungu akatuambia inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii, Mwenyezi Mungu na malaika zake wamswalia mtume huyu. Alif na lam mwenyewe ni nahau kwambia ni ya ahdu adhihni. Huyo mtume mnayemjua huyo Muhammad, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii, Mwenyezi Mungu na mtume wake wamswalia huyo mumuonao ni mwenzenu, mjue huyo si mwenzenu. Ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Kwa hivyo Mola mwanzo ametangulia kumbariki na kumsifu na kumtukuza, warafa'na laka dhikrak. Ndio yale ya Ibrahim yakapitia kwa Ishaq, yakenda kwa Yusuf, yakenda kwa Yakubu, yakenda kwa Yusuf, na huku yamechenji yamekwenda kwa Ismail. Mtume Muhammad akaichukua yote. Yeyote ambaye haswali katika Uislamu ni mkorofi, si Muislamu kwa madhhabi ya Imam Ahmad bin Hanbal, ni kafiri ambaye haswali, kwa sababu ile baraka ya Mungu ataikosa, na kile kizazi kilichobarikiwa atakosa. Na ikiwa amekosa baraka ya Mungu, kwa sababu ukisema ewe Mola mswalie Muhammad na mbarikie, wajiombea mwenyewe, kwa sababu yeye ashabarikiwa. Si kwamba ati wewe swala yako ndio itamtukuza mtume, hapana. Yaani huyu swala yake ni kioo, wajiangalia wewe, kiasi unavyomswalia ndio wewe wajitukuza. Ile dua ya Ibrahim kuwaombea watoto wake na watoto wake wakabariki mataifa yote, ni mpaka uswali. Ikiwa huswali wewe, hukumfuata Ibrahim, hukumfuata Ishaqa, hukumfuata Yakubu, hukumfuata Yusuf au Joseph, itakuwa ujidanganya mwenyewe. Na alokudanganya si mimi mwenye kukujibu, alokudanganya mtafute nani mpaka ukawa na brainwash, ghasilul mukhi, yani hujijui, hujitambui, watukanwa, wadharauliwa kwamba nyinyi ulimwengu wa mwisho, nyinyi hamfai hata kumiliki silaha wa Afrika, hata silaha kumiliki hamfai. Wanaofaa ni wale waliomuua mtoto wa Adam, Habila na Kabila. Yule aloua ule ndo afaa kubeba silaha. Yule alomuingiza Ismail Yusuf katika kisima ndo afaa kubeba silaha. Yule anayeua wanadamu wote bila kubagua, Muislamu, Mkristo, ukimwona Mkristo amtemea mate, wewe ndo afaa kubeba silaha. Kisha wewe wajifanya ni Mkristo, wewe unaojifanya ni Mkristo, Wakristo watemewa mate, yule sanamu wa Maria avunjwa, atemewa mate, misalaba ya dharauliwa, ati huyo ndo afaa kubeba silaha. Yule anayesema Mungu ni mmoja, Mola wa Ibrahimu ndiye atukuzwe, huyo hafai kubeba silaha. Sasa wewe uliodanganywa na wewe ukadanganyika, insha Allah taala kesho tuwe alert, tumsikilize Nabii Allah Yusuf aliokoa vipi ulimwengu, alitengeneza vipi economy, yeye alikuwa na miujiza ile miracle kupitia njia gani, na baraka hii ya Mungu kisha itakoma lini, kwa watu gani? Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Hapa nitamwachia shekhe letu naye atitaaliki, ama kama kuna mtu ana swala, nafikiri kwa dakika 10 sio kwa adhiniwa. Shekhe wetu bila shaka na mengi ya kutuongezea. Kama atatia taliki ni vizuri, na kama pengine atatia taliki kwa mukhtasar, kama mtu ana swala ana udangamanifu pahala hakuelewa, ni muhimu ili kesho tukiingia tuingie direct kwa Nabii Allah Yusuf.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Haya, kuna mtu ana swala pengine ama ana ushauri ama atakujadili pia? Ikiwa na wanafunzi pengine bora zaidi, au kuwaulizia ndugu zetu walioko nje. Sisi na Wakristo ni ndugu, tena ndugu sana. Hata tunaposoma Qur'ani, Mwenyezi Mungu ametuambia watu wawili tofauti, ihdina sirata mustaqim, ewe Mola tuongoze njia iliyonyoka sawa. Ni ipi? Minan nabiyina, hao manabii ambao ndio mihadhara imepangwa mwaka huu, wasiddiqina, Yusuf ni mmoja yumo ndani katika manabii na siddiqin. Huyu si tumuita Yusuf Siddiq, huyu tumuita Yusuf Siddiq. Washuhadai wasalihin, na waja wema. Ndio hiyo ihdina sirata mustaqim. Mpaka mtu anayeswali ndio yuomba dua hiyo. Kisha ghairi almaghdubi alayhim, e Mola usituongoze njia ya wale waliokasirikiwa, yani waliolaaniwa. Katika Biblia pia iko kuna kizazi kimelaaniwa, kuna kizazi kimelaaniwa. Ni kipi? Kazi kwenu, mtafawa na akili kichwani kwenu. Katika Biblia kuna kizazi kimelaaniwa, na katika Qur'ani tumeambiwa lu'ina alladhina kafaru, simalizi takoma hapo, lu'ina alladhina kafaru min bani kadha ala lisani Dauda wa Isa ibn Maryam dhalika bima asaw wa kanu ya'tadun.
I can even listen to it.
Kuna kizazi kimelaaniwa. Ni kipi? Ni hichi ambacho leo chasumbua ulimwengu, mwida Lubnani, mwida Falastini, mwida wakabia huku, mwida huku, laana za Qur'ani. Sasa ndugu zetu waambiwa wale wametukuzwa, wamedanganywa, waambiwa wametukuzwa. Sasa ghairi maghdubi alaihim tumeambiwa ni waliokasirikiwa ambao ni hao, wala dhalim. Ewe Mola usitulekeze ile njia ya wale waliopotea. Waliopotea nani tumeambiwa na Uislamu ni hawa wafuasi wenyewe wajiita manaswara, wajiita na maswara, jina la kileo wenyewe walijua wajiita vipi.
Only is it is more than 10.
Kwa hivyo hawa wamepotea.
Come here
Tumepewa kazi na Mungu tuwaongoze, ni ndugu zetu, hawana chuki na Uislamu. Hakuna Mkristo mwenye chuki na Uislamu ila ikiwa ametiwa chuki na hao, ila ambaye ametiwa chuki na hao.
I don't know.
Tuamkeni, tuamkeni Waafrika, tuamkeni. Hakuna Mkristo. Mola Subhanahu wa Ta'ala atuambia kwenye Qur'ani, wala tajidanna aqraba an-nasi mawaddatan lilladhina amanu alladhina qalu inna nasara. Wale wanaojiita manasara, yani Wakristo, wawapenda Waislamu ni mtu si mimi. Tunasema wala tajidanna ashadda al-adawata lilladhina amanu alyahuda walladhina ashraku, wenye chuki na Waislamu, wenye chuki na binadamu ni Mayahudi na mushirikina, wale wanaabudu masanamu, wanaabudu mizimu, wanaabudu wale Freemason, wote ndio wenye chuki na Uislamu, kwa sababu wao wajua Uislamu peke yake ndio dini ya sawa.
You can see any time that it can memorize it. Even if it isn't read enough times, I can memorize it.
Kwa hivyo hawa tumeambiwa wamepotea, na kwenye Biblia pia wana kondoo wamepotea, na kwenye Qur'ani tumeambiwa adhalin. Kwa hivyo tuwaongozeni, tuweni karibu na wao, ikiwa ni wazee wetu wa Kristo, ikiwa ndugu zetu, ikiwa marafiki zetu, tuwaweke karibu, tuwafahamishe.
That's actually very good lesson. You do not shout fight children, right?
Kuna watu waliotoa ulimwengu katika mwelekeo wa usawa.
No matter how much they try to resist.
Kwa hivyo tumemaliza basi, inshallah bien khair.
Listen, shaitan bring them the deen.
Kama liko swala jenti, kuna swala la kuchangia ama ni nini?
It is
Kwa uzuri.
That was done. That was it was you.
Kama hakuna swala ni mawili, ima imeeleweka yote ama hayakueleweka yote. Sasa ikiwa kueleweka yote itakuwa madhambi kupata kwangu, na ikiwa imeeleweka yote basi alhamdulillah, itakuwa hakuna swala. Lakini Allah Allah, tuwe ni karibu na ndugu zetu wa Kristo, tuwe ni karibu, tusomeni wenyewe tuelewe, na wao tuwafahamishe, tushikane mikono, tuokoe ulimwengu. Yaani Waislamu na Wakristo wakishikana ndio ulimwengu utaokolewa, wa ila tutakuwa tupigana kama wale nyati, huku jamaa simba iwaja kutula, sitopigana huku Kama ni swara, ni nyati, kumbe kuna mashetani huku watakumaliza ulimwengu wote bila kuangalia huyu nani, huyu Muislamu, huyu ni Mkristo. Ndio lengo kubwa zaidi ya hichi kisa cha Nabii Allah Yusuf au Joseph. Haya, nimeambiwa nitie dua, lakini labda tumwambie mzee wetu mmoja wewe pia. Sawa. Watu dua na pia.
اللهم ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم، وتب علينا انك انت التواب الرحيم، يا اول الاولين ويا اخر الاخرين ويا ذا القوة المتين ويا راحم المساكين، ارحمنا وارحم جميع المسلمين. اللهم ربنا وعافنا واعف عنا واحفظنا وعن جميع المسلمين. اللهم وعجل فرجك علينا وعلى كافة المسلمين برحمتك يا ارحم الراحمين. اللهم يا شافي الامراض اشف مرضانا ومرضى جميع المسلمين.